Dakika 90 zimekamilika mchezo wa kirafiki hapa uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine, mchezo ambao umechezwa kati ya timu ya Big Star FM pamoja na watu wa Panic Security ambao umemalizika kwa Big Star FM kushinda magoli 6-3. Na kushoto kwangu niko na mfungaji wa magoli yote matatu ambaye hapa atatueleza mchezo kwanza ulikuwaje. Edgar, mchezo umeonaje dakika 90?
Mchezo kwa kweli, cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu, tumemaliza mechi salama. Mechi ilikuwa ni ngumu, ila tuliwawini sisi kwa sababu tulicheza kitimu zaidi na tukafanikiwa kupata ushindi huo.
Na umepachika kimiani magoli 6 katika mchezo wa hii leo, pengine nini hasa asili ya mafanikio yako katika mchezo huu?
Hakuna kingine zaidi ya mazoezi. Nadhani nimefanya sana mazoezi saizi kwa sababu nilikuwa nina muda mrefu sana wa kufanya mazoezi kuliko kukaa na timu. Kwa hiyo nimefanya mazoezi na leo nimekiapply kile ambacho nimekifanya mazoezini.
Kipindi cha kwanza mmeanza vizuri, kipindi cha pili mwanzoni mkawaruhusu wapinzani kuweza kuwafunga na kurejesha magoli kuwa 3-3 na baadaye mkaja kuongeza pia idadi ya magoli kufikia 6. Kitu gani ambacho kilipungua hasa katika dakika 15 za kwanza za kipindi cha pili?
Kipindi cha pili kidogo tulianza chini kwa sababu watu naona baada ya kupata zile goli tatu za haraka watu waka relax wakaanza tukawa tunacheza zoni yetu, jamaa wakaja wakawa wanatuattack, wanasogea kwa wingi, wanakuja wanatushambulia, wakapata goli za kusawazisha. Baadaye tulivyogundua udhaifu wao kwamba wanasogea wote, kwa hiyo sisi tukatumia nafasi hiyo kubaki na kuweza kufunga zaidi.
Na huyu ni Edgar, mfungaji wa magoli 6 katika mchezo wa hii leo ambako timu ya Big Star FM ikishinda magoli 6-3 katika mchezo huu. Lakini pia kulia kwangu niko na Peter, huyu ni captain wa timu ya Panic Security ambaye niko naye hapa. Peter, amepoteza mchezo leo. Kwanza nataka kuniambia dakika 90 mmezionaje katika mchezo huu?
Na ziko vizuri, tumezimaliza vizuri, nashukuru Mungu. Matokeo tuweke pembeni, so ya kujaji sana. Ya.
Na pengine mmepoteza goli 6, wapinzani waliwawini wapi hasa Peter?
Beki zangu kiukweli zilikuwa hazijatulia na katikati palikuwa pajakaa sawa, mlinikamata sana.
Kipindi cha kwanza mlionekana kupotea, lakini kipindi cha pili mkarudi hasa dakika 15 za mwanzoni, lakini baadaye mkapotea tena. Pengine mliona nini kwa timu ya Big Star na baadaye mkajikuta mnarudi mlikotoka?
Unajua siku zote wewe unaweza kuwa umebadilika, lakini naye mpinzani vile vile akakusoma wewe umebadilika wapi, akakufanyia marking. Sahihi.
Yote kwa yote unaambia nini sasa wadau wa Panic Security?
Ili tuchukue kama funzo na ni kama somo, kwa wakati mwingine tujipange.
Asante sana.
Asante sana.
Na huyu ni captain wa timu ya Panic Security ambaye akizungumza hapo kuhusiana na mchezo wa hii leo. Ni dakika 90 ambazo zimekamilika hapa uwanja wa Sokoine, mchezo wa kirafiki ambao umepigwa kati ya timu ya Big Star FM pamoja na Panic Security.